So kabla tuanze, wacha tukuremind Rapture the Scientist Raw and Uncut 4 ina go down next week on Saturday, ikiwa ni December 21st. Kuna vile like regular tickets ni 1500 shillings only, alafu VIP zina go for 5000 shillings only. And a big shout out to Kanstu Vagesen, cause courtesy of Kanstu Vagesen niliend up nime invite DJ Evolve, and Kanstu Vagesen ndiye amesimamia DJ Evolve na pia and his crew.
Mhm.
Najua DJ Evolve hawezi kuja solo, si unajua.
Yeah.
Alafu pia amesimamia msee mwingine pia anaitwa nani, DTX. So yeah, alituchukua tiko 10 jo. So asante sana jo kwa Kanstu Vagesen akiwa masaid za Ujerumani, unajua.
Shukran jo mtu wangu. Shukran jo mtu wangu. Mm.
Yeah, so but before to record our main show, nataka kuuliza sasa your opinion zao. Mko na ng'ombe?
Naenda kupata ng'ombe kadhaa Disemba.
Mm, mm, mm.
Yeah.
Najua umereact kaa ng'ombe ati
Si tuko Disemba?
Eh?
mm.
Cheki.
Eh? Eh?
Unaolewa sasa?
Si kuna mtu anaenda kuleta ng'ombe.
Eh.
Yeah, oh shit, okay.
Kuna mtu anaenda kuleta ng'ombe.
Oh, una get mang'ombe?
Oh, ziko njiani?
Ziko kwa njia.
Yeah.
Eh.
Yeah, okay.
Ah.
Yeah, tuko na ng'ombe.
Z.
Yeah.
But neighbors wako.
Yeah.
Area yetu kuna soko na ng'ombe kibao. Yeah.
Mr. Githare?
Ah, mi sina ng'ombe you guy. Mi tu niko solo.
Aya, kwani ng'ombe tena? Kwani unatumia ng'ombe in what way?
Unatumianga ng'ombe in what way? In what way?
Yeah, jo. So reason nafanya nauliza kama mko na ng'ombe ni kuna vile Ruto amesema that tuna criticize ng'ombe kuvaccinatiwa na ni juu tuko possessed by evil spirits.
Ah, yeah, yeah, yeah. Mm. Mhm.
Yeah? So Ruto lately amekuwa na hiyo shit ya kusema tuko possessed na evil spirits. Eh?
Mm.
So the only thing mimi naweza sema ni hata sijai kuwa hata possessed na wine and spirits.
Mm.
Kwa sasa nyinyi ndio mnaweza niambia, mnafeel aje akisema tuko possessed juu tumekataa ng'ombe
Ai.
Juu
zivaccinatiwe?
I think at this point huu msee anataka tu tukubaliane na kila kitu anasema.
Yeah.
So tukubaliane tu na yeye in theory, but practically ikifika time ya kufanya vitu aondoke,
Mm. Mm. Mm.
Yeah.
tuende tu tukapige kura uchali aondoke. Ameanza wewe umekata hiyo sentensi fupi.
Yeah.
Juu hakusema eti tuko possessed peke yake, alisema pia tuko stupid.
Yeah.
We're either
Mm.
Yeah.
and stupid.
Yeah.
Yeah, so I think at this point let me just be stupid, because mimi niko sure ukienda ukiuliza doctor yako, Mr.
Mm. Mm.
President, just go ask your doctor, usiponyamba for a week atakuambia ufanye nini.
Mm.
Yeah.
Yeah, mwambie tuenda tu mwambie mazee nimekaa wiki mzima na sijanyamba, uone ile kitu atakwambia ufanye.
Mm. Ah.
Huh?
Cause kutokunyamba ni shida.
Mm.
Yeah.
Mm.
Yeah, yenyewe vile wacha ni quote the right way. Hii ilikuwa Citizen TV, ilikuwa President Ruto says those opposed to livestock vaccination are stupid and possessed by evil spirits.
Yeah.
Yes.
So at this point, I guess I'll just be stupid.
Mm.
You okay?
Oh, so hiyo ni kama alikuwa anasema pia tuongeze kwa hiyo list ya vaccination.
Mm.
Yeah.
Because if you're stupid, siwe ni ng'ombe pia.
Mm.
But sasa mi
Ukiamba tu shaka shaka.
Mm.
kitu imenijazz na hii story yote ni wasi walianzisha hii kampeni ya My Cow My Choice.
Mm. Mm.
Alafu instead of kutumia ng'ombe wakatumia ng'ombe.
Mm.
Zile ng'ombe wanajua. Because I also know
Yeah.
Ah.
a few of guys wenye nikiitishwa ng'ombe naweza patiana some 4 5 names.
Eh. Ah. Mm. Ah. Mm.
Yes.
Yeah.
Mm.
Kuna wabeshte wangu ni mang'ombe sana.
Mm.
So
Na ng'ombe unajua irizonigi, ng'ombe ikiambiwa enda left inaenda left.
Ah. Yes.
yeah.
So tuseme kama Ruto is the shepherd of the country, na kuna ng'ombe amekuwa akiambia ziende left na ziendi left, si ndio?
Mm. Mm.
Mm.
Alafu kuna watu amekuwa akiambia waende left na waende left. Hiyo sasa ni sisi kama wananchi.
Mm.
Alafu ng'ombe zimejaa parliament, but at least kuna ng'ombe zimechanuka kushinda zingine.
Mm.
So kuna zile ng'ombe tu president akisemaga ruka zinaruka. So hizi memes zilikuwa funny sana, and two of them were super funny. Kulikuwa na Mokawa Ruto, Kimani Ichung'wah, mlicheki je?
Nile check you guy.
Kamekwapo kaka dem.
Mkoa Ruto jo, naangezaliwa dem jange wale wa mapema.
Mm.
Na pia Kithure Kindiki jo.
Eh, si uongo. Eh. Eh.
Mlicheki Kithure Kindiki jo.
Eh.
Mtafanyaje jo future rais hivi jo?
Actually, slang ya dem kisapere ni like unajua the opposite ya bull, dume.
Mm. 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 Mm.
Dume si ni bull.
Mm.
Yeah.
Sasa ingine ni mori.
Mm.
Like you know, sikia mori, mori can also refer to a fine dame.
Eh. Eh. Eh.
Yeah.
Yeah. So Mokaruto alikuwa amekwa kaa mori fine sana.
Oh.
Yeah.
Okay.
Yeah, alikuwa anakaa hapo nini jo.
Ah, hii guy niliziona manze.
Yeah, alafu vile tu I think Nira yako inasema Kithure, hiyo ya version ya Kithure
Mm.
Mm.
Eh.
unaweza ipatia Kindiki.
Eh.
Ai, ai, ai.
Eh.
Eh, alafu unajua mpaka pose yake ya kusimama waga anachomwa kahaga nyuma kiasi Kindiki kwa kusimama vifani wala.
Yeah. Yeah.
'Cause hii kitu pia funny na ukiangaliaga faces, ushai notice kuna kuwaga na very thin line between a man and a woman?
So,
Like face yako ikiadjustiwa tu kidogo hivyo ni dem.
Kwisha. Mm.
Yeah, unakuwaga dem razi na kuangalia. So unapataga kuna wasiwaga kwa ile boda ya dem na chali, ushindwa pata na rayo uni msichana ama ni mvulana?
Mm. Mm. Mm.
Ah, unasikia ukisikia ni nini msichana uko like, "Oh shit, hey."
Ai, ai, ai.
Unaweza kuwa unatembea naye unaambia say yuko nayo, yuko nayo. Yeah, so hizi raya ni ng'ombe.
Eh. Mm.
Mna feel any bad thing that tuna disrespect hivi?
See, it's just that najua the only problem ya kudisrespect hawa wase ni vile wanatumia mikono mirefu ya serikali kuharass wase.
Yeah.
Otherwise I think even themselves wanajua wakijiangalia kwa kioo wanaona they're exactly what we are calling them. Na ni hizo ni mang'ombe. Because you can't, come on, seriously.
Mm.
Kwanza hizi ni ng'ombe imerun wild.
Hii shit, oh,
Mm.
Unajua sasa ng'ombe iko out of
cheki.
Mm.
its.
Unacheki huu msee
Buffalo. Ah.
Yeah.
Mm.
tuito kwa Ruto saizi turudishe kwa Bill Gates.
Mm.
Yes.
Bill Gates. Boss, ulianza na COVID.
Yeah.
Ikakataa. So umekam na design nyingine. Huu msee the only thing anajua na ile kila mtu duniani anajua huu msee ni expert ni mambo ya comps.
Mm.
Sijasikia huu msee ametuofa ka laptop. Ashakupatia laptop mahali.
Yeah, ajai offer.
Hajawahi.
Easy. Mm.
But vitu za sijui udaktari vitu hajui. Hizo ndio anatuletea huku na huku kwa hawezi introduce, anakam kuzi introduce huku.
Yeah.
Huku kwa vile wase wame worship wase walami
Mm.
Yeah.
zinachukuliwa tu ni vitu poa juu imesemwa na mlami.
Vitu za maana ya.
Huyu msee hakuna kitu yote anajua kuhusu medical medicine. Huyu msee anajua mambo ya Windows. Atufundishe tu stories za Windows, offer ma scholarship vitu kaa hizo.
Mm. Mm.
Aachane na ng'ombe mazee.
Mm.
Yeah.
Aachane tu na hii story ya ng'ombe.
Wachore unajua.
Juu sahii let's say tumeifight tukamanage kuitoa.
Mm.
Niko sure after 2 years atakuwa amekam na kitu ingine. Madush zenyu sijui ziko na nini.
Wanaweza yeah. Because even after that, yeah, unapata like kuna mse alikuwa na anichanua used to work for one of the biggest dairy companies here. Na alikuwa anasema hiyo the milk that they produce inakuanga selected farms. Alikuwa anasema huwezi kamua ng'ombe yako hii alafu tulete hiyo maziwa. Hata ipitangi past the pasteurization stage.
Mm.
Ati wanaendanga kuna place wanaenda kumwaga tu.
Mm.
Mpaka sasa now if you have to farm nini ng'ombe yenye itakuwa ina produce ya milk, they come wanaangalia chenye inakula, ina dose aje. Unajua hata kuna ng'ombe ziwekewa music, eh?
Yeah.
Pata ng'ombe ina bump to Jay-Z.
Yeah.
Yeah.
Zinapenda reggae.
Yeah.
Oh shit. Alafu Jay-Z na make sense.
Mm.
It was all good just a week ago.
Wika.
Shit. Before the case.
So hizi
Ay, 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 ay.
Yeah.
ng'ombe zingine kienyeji, the animal feeds zenye wana get zimekuwa corrupted.
Mm. Mm.
They have aflatoxin.
Mm.
Na aflatoxin ng'ombe ikiget it will continue passing it on to its lineage. Ni kitu inakuanga tu ni genetic sasa. Ina poison the whole nini. So unapata nyinyi you just become small scale farmers without knowing.
Mm.
So Bill Gates hata wanaweza fanya even another way ya kuintroduce this whatever to the feeds. Maybe they might figure out some way.
Yeah, I'm telling you this.
Ay, unajua as long as
That's hiyo ya feeds ishafanywa.
mm.
Yeah.
Hii ilikuwa ni Yahoo News, eh?
Uh-huh.
Yahoo News, si kwanza ilikuwa ni The Telegraph, why Bill Gates is under fire over cow flatulence, si ndio? Alafu so the story itself ilikuwa ni kuna company fulani, I think iko Denmark, acha ni cheki inaitwa nini. Okay, ni The Post announced that 30 of the Danish, Swedish companies, British farmers, were teaming up with Morrisons, Aldi and Tesco to trial a new feed additive that could significantly reduce methane emissions from dairy cows. So wase wanini walikataa hiyo story because soja vitu kama hizi zile zina mess na nature hizo kamata price.
Mm. Mm.
Najua like nature haikuagi zikiacha kunyamba, maybe sasa zitakuwa
Mm.
Ita affect kitu ingine.
zitakuwa zikitunyambia na kansa sasa itakuwa ni hiyo, yeah.
Si ndio tutanyamba sasa.
Ni serious. Lakini si ni ng'ombe za maziwa tu, juu za nyama juu you guy wanaweza ni affect. Mm.
Si hapa sasa the whole idea, Ruto anataka tu vaccinate ng'ombe zote, najua Like haijalishi kama ni grade, haijalishi kama ni kienyeji, yote.
Mm. Mm. Oh, ni zote zote.
Hata ile ya au nini, like Waturkana wasi wana move na ng'ombe zao nini, anataka zivaccinatiwe zote.
Kwanza streets, hizi za streets zita cause traffic.
Hapo naye. Hapo naye jo.
Hapo sasa ndio kutatokea vita.
Zita cause traffic.
Hapo sasa ikatanuka mtu wangu. Unajua wasee wanatembeaga na weapons. Sasa waga hata hizi ng'ombe za nini? Sasa tu unaga ikula nini sukuma kwa kibanda huwezi mwambia alipe. Anakujaga tu na rungu na panga. Anakuambia kwani chakula ya ng'ombe ni nini? Eh? Siende uuze mahali hakuna ng'ombe.
Wewe unasema hiyo na ukumbuki time ya nini?
Eh? Ah.
Time wakina Bush walikuwa wanasakanya Osama.
Ah.
Story ikatambaa kila mahali, mazee kuna msee mnoma duniani anasumbua watu, anaitwa Osama.
Mm. Mm.
Masai fulani akauliza, huyu Osama kwani yeye ako na ng'ombe ngapi?
Mm.
Juu measure
Yeah.
Eh?
ya kukuwa na cojones kwa
Yeah.
Yeah.
Masai ni ng'ombe.
Ni ng'ombe.
Kama uko na
Eh. Eh.
Yeah.
kwani huyu Osama yeye ako na ng'ombe ngapi?
Ng'ombe ngapi?
So tunafaa kuambia Wamasai kuwa kuna ng'ombe pale.
Ay, ay, ay. Eh. Eh.
Atubaki tu mache kunaendaje. But history ya Bill Gates inakuonyesha vile Africa inakuwaga like such an interesting place.
Ay, ay, ay.
Hawezi sikia Bill Gates ameenda China na ujinga. Unajua hiyo?
Hawezi.
Mm.
Hii ni ujinga unapelekaga Africa. Alafu unapata a president who most probably Bill Gates anajuaga huyu msee ukimgrease ni hivyo. Unajua?
Mm.
And huyu msee niko sure amechotewa. That's why ameanza kututukana. Alafu kitu inanibamba na yeye ni vile hajali juu ya 2027. Sijui kama umenotice, amekuwa kitutusi. Huyu msee ashajipanga. Amekuwa kitutusi ni kaa need votes zetu. Ni kwendeni nyinyi wajinga, mko possessed na evil spirits, nyinyi wajinga.
Mm.
Mtoi wake pia pale ashatoa statement, you don't need a title, you just need purpose.
Mm. Mm. A purpose in life. Niliona you don't need a title to lead people. So ni kama wanapanga kutulead bila hiyo title ya president. Vile nimecheki tu. Mm.
Alafu akikwambia you just need a purpose, si tuko we know your papa.
Mm.
Do you know our papa?
Yeah.
You don't know our papas.
You guys,
You need purpose. You need
Yeah.
Roundini
godfathers.
Yeah.
I think itafika mahali yenye itabidi as Kenyans we also have to make a few sacrifices here and there.
mwana amekuwa tu akitutusi tu. Mm.
To decide tu kaa ni hivyo tuharibie tu, eh?
Kifo cha mende.
Tuseme tu basi hatukuli nyama.
Mm.
Fugeni hizo mang'ombe tujue mahali muone mahali mtazipeleka.
Itakuwa ngumu jo zako.
Itakuwa ngumu.
Ushaweka kasukuma mbele ya meza jo ukakuwa depressed.
Si unacheki sasa mwafi watu kaa wewe hamwezi kutusaidia.
Manze, Ah.
Zi, unajua zi musemaga hizi fights, if you are boycotting something, let's boycott kitu ina make sense. Unajua raia ukujaga tu boycott ngono kutoka leo.
Like, yeah.
Uko inanipunguzia mawazo. Hiyo sana. Ni boycott ni ushaangaliaga vegetarian uko like mimi ni mara ngapi nimeambiwa achana na red meat uta lose weight vizuri kabisa.
Eh. Ah. Mm.
Nakaanga pale jo nakula kaa ng'ombe niko zi.
Kutoka
Mpaka hata naweza kuwa, sasa tukianza kunyamba kama ng'ombe, si bado global warming itakuwa.
Eh. Mm.
I'm sure we can find alternatives. Kama mbuzi, kuku, samaki
Tunaweza kula kuku ama fish.
Wataanza
for like a year so that they see that we are also serious.
Mbuzi ni expensive.
If they are willing to do this, we are also willing to do this.
mnanibamba.
But it has to be all of us.
Sikizeni jo, unajua kitu mnanibamba nayo ni nini?
Mm.
What a vaccinate fish.
President Ruto says those opposed to livestock vaccination. Mbuzi si livestock, si mnanibamba.
Oh, ni zote
No livestock.
Ni kila kitu.
Mbuzi ni livestock, yeah.
mpaka nguruwe.
At this rate hata kuku tukikataa nini wata nini kuku.
Eh. Mi nilikuwa nimefikiria.
Mimi nakushow tu ni mwaka moja tu mwafu.
Unajua
Hatuwezi azi, ndio nasema it would be good if everyone could follow.
mm.
Well, yeah, that's what I'm saying. Like all of us have to sacrifice.
Tutakubali, but Wakenya wanaweza follow hiyo.
Ni sacrifice tu.
Wajua nyama wewe.
Mm. Unajua.
Hata si lazima wote, like half of wale wase wanamsupport wacha wao wakule. But half bado itawadent. And hii kitu yote ina end up kwa mfuko za watu. You understand? So wakiumia, anything ile unafanya inaumiza mfuko za wasee, what have to think twice.
Azi, but hii kitu ni till wakuja na makarao, unaweza kataa ng'ombe zako zikuwe vaccinated. Unasema watu wamevaccinate ng'ombe zangu.
Yes, but sasa si umejua vile wanajua kutumia makarao.
Yeah.
Ah, zi
Wanaweza kuja tu na makarao.
Unaweza sema mi I feel
hawezi.
Easy.
like it's easier for the farmers to say no.
Ay, hapo hivyo itakuwa ngumu.
Na kusue Bill
Hapo ni ngumu.
Eh.
Gates.
Eh.
Unacheki Bill Gates alitafuta, alijiblock from immunity, alitafuta immunity hapa Kenya, ikakuwa challenged in court.
Yeah.
So this is time for someone to sue his ass. Unajua? Because hii ni ujinga ya Bill Gates. Na hii ujinga ya Bill Gates ni because amepata ma president kama hawa. Yaani wase hawareasonigi.
Kama I've never wished.
Kile inanikasiaga na African president is just that one thing. Jiulize mwenyewe, kwa nini hujasikia there is a vaccination drive in America? America large scale farming is large scale farming. Unajua hivyo?
Yeah.
Like even Europe uangaliaga states iko like shit. That's why food in America inakuwaga cheap hivyo. Food, unajua fast food in America waga cheaper kushinda Kenya. Hujui hivyo?
Hapa hivi fast food
Unaambia there's a dollar bob pizza.
Chipo.
Yeah. Kuna dollar pizza. Weenda hapa na 120, sema unataka slice ya pizza.
Hata
Utafukuzwa.
Extra.
ati 120 enda na so tano, hata
No,
Yeah.
so tatu.
na pia ukiwatch, ushaiwatch hii nini inaitwa nini?
Ay, ay, ay.
Ushaiwatch, ukiwatch kina Hulu na vitu kaa hizo. Notice vile unaga sijui nini $5 ni dishi mob, uko like why? He like fast food, that's why I also naona kabisa.
Ah.
Yeah, 'cause inafikaga hiyo level yani.
Arby's, we got the meats.
Yeah.
Ukiona hiyo, we got the meats.
Yeah.
Mm. Ni manyama.
Yeah.
Oh, na siapeleke basi huko kwao wa vaccinate hours.
Yeah.
Si huko watazusha.
Mm?
Huko hivyo na toboa.
Nacheki hata Europe washazusha, but wanajuaga African president, as long as you bribe them over,
Ah.
Yeah. Hiyo hezi work India pia.
watakubali anything.
Huh?
India siku hizi wakubaliki
Eh,
Ah, India.
ujinga.
Uende kwa vaccinate Mungu.
eh. Hiyo ndio jo mzee. Kwanza unapata ng'ombe ziko church jo.
No.
Mm. Unapata ng'ombe ziko church. Jo raia imeinamia jo.
Mungu.
Alafu unajua India siku hizi ikikam to medicine imeadvance kushinda like most countries.
Yeah. Sini wanasema wangekuwa shajua kana wanukia India, cause India ng'ombe ziko na right of way huko.
Yeah.
Mm.
Yeah.
Na wacha
Yeah. Like sisi waga zinatembea hata kwa market nini.
cause we hatuku invent ng'ombe, si ndio? Ng'ombe ni wanyama walikuwa inaitwa domesticate peke yake,
Mm.
Yeah.
meaning zilikuwa hiyo time yote zilikuwa wild, si ndio?
They were wild, but sasa zika adapt to be domesticated.
Which means so inamaanisha hata hizo siku bado zilikuwa zina nyamba.
Mm.
Wanasema tu saizi ni vile tuna domesticate, tunazi nini mob sana. Inaitwa tunazi, what the hell is it called? We are rearing too many of them.
Too many of them.
That's why to me vaccination drive inafaa kwa Europe than Africa.
Then tupunguze. Than Africa then, because they have like 10
Because Africa very few.
Nishacheki hizo
times what we are doing.
Yeah.
mafarms unasema za nini za US.
Cheki shoka
Unakuwa kama farm moja iko na ng'ombe kadha 10 jo.
Mm.
Yeah.
Eh.
Na zitakamuliwa tu.
In ranch.
Eh,
ni ranch, huko
Kenya ushaisikiaga
kiranch.
wako na ranch.
ranch? Kuna ranch ngapi?
Hakuna mtu ako na ranch ka Kenya.
Mzee.
Zile za Naivasha zile.
Hata huyu msee akitutishia na hizo ng'ombe zake, huu bilionea wa kuku, ushaionaga ranch yake?
Mm.
Kwa sababu ranch tunafaa kuonyeshwa farm ya kuku.
Zizi
Ushaionaga hiyo farm hiyo kuku?
zizi.
Na iko Sugoi, na vile Sugoi ni place ndogo.
Ila nika iko inauza kuku. Nika ilikuwa story za jaba.
Yeah.
Mm.
Alafu hakuna hata picha ya hii raya moja
Eh.
Kame hold
ikikula kuku.
Mm.
Like ikikula kuku.
kakuku.
Hata hizo raya za huko Sugoi hazijai sema tu siku moja, unajua Ruto amenisaidia sana ile siku alikuwa anauza kuku.
Nini inaitwaje mahoteli?
Eh. Mm.
Si wao kama kwa large scale wangekuwa na supply mahoteli kaa zote.
Yeah.
Mm.
Vile alikuwa Orezona akaacha nini kuku, sikungekuwa na dent kwa supply chain.
Mm. Mm.
Hakuna mtu amezusha eti
Oh, vile
kuna mtu amezusha eti saizi
ati during campaign tumesuffer.
Eh?
kuku ni kidogo.
Like
Ah, I think alifikiria tu watatuenjoy na akatuenjoy. Hiyo story ya kuku ijai make sense.
yeah, it makes sense. It makes sense.
Mm. Mm.
Umse alikuwa 90, 92 Youth for KANU, si ndio? Hii ni straight after ametoka kampo, si ndio?
Mm.
Alafu somehow by 97 iko parliament, si ndio?
Mm.
Somehow ulienda paje hizi kuku ziliraisiwa when? Because I think by 97 alikuwa minister by 97, eh.
Mm. 92 ndio alikuwa na ile vako ya Moi.
Because by 97 akiwa minister, I think alikuwa na go through his first corruption case.
Mm.
I think siku za Moi jo.
Mm.
Ila hajo ikika mtu nini? Ikika mtu initiation.
Yeah, ilikuwa ni 200 million, eh,
Mm.
Yes.
ilikuwa 200 million. His first ever case.
Nilimchekia hiyo time manzee mpaka alikuwa amenona design nyingine ijuani jo.
Ilikuwa 200 million.
Yeah.
No.
Mm.
Ila hajo one thing, born to be corrupt.
Ah.
Hiyo jo, hiyo hawezi take away from hiyo. But kile umesikia, sisi tumeamua ng'ombe zetu hazikuwi
Eh.
I wish you guys could just follow me.
vaccinated.
We just decide tukule mboga for 1 year, just 1
So
Mm.
year. Tukuleni tu mboga for 1 year. Wacheni kujipenda kwa selfish. Tukule mboga 1 year.
Ah, lakini mimi najua mi
saa Bill Gates, hawezi
Skuma.
So shida ni Zaki
pigana na Bill Gates na kujideny food.
Ati?
awareness.
Bill Gates.
Hiyo awareness kuna watu hata are getting hii information.
Yeah, but Bill Gates can fuck off. Like,
Kuna mtu, kuna zenye hata maybe zisha vaccinatiwa. Unacheki.
Yeah.
So maybe that beats the purpose sana sana.
nini?
Because unajua huku ma nini ocha ocha.
My interior.
Ah, niko sure hata maybe they are second phase.
Mm.
Si hata saizi nini, like one of the things ile wase, most parents wanafaa kujua, hata Ian, sijui kama ushapitisha message to your school, mtoto yako asikuwe vaccinated against mpox.
Yeah.
Ah, mi hiyo guy nilienda chuo.
Ati tu
Against mpox.
Mpox eh.
Hiyo
Mpox.
Eh.
mpox pia ni nani?
Oh, zi.
Bill Gates bado.
Eh.
Ila iko obsessed na sisi.
You guy nilienda chuo.
Wewe kwenda huko.
Hey, super obsessed with us, yani.
You guy, hiyo unasema nilienda chuo.
Hii ni population control.
Hiyo nilienda chuo. Walikuwa wamedungwa mpaka toothpaste. Jo nilitupa. Mm. Nikauliza hii ni nini? Wakasema tumepewa shule tukaambiwa hii tutakuwa sasa ndio tuna brush nao meno. Nikamwambia nani?
Mwambie mna brush meno na hii dawa jo.
Yeah.
Nikakatupa jo, nikavutia hiyo mode, nikamwambia tafadhali, kitu yoyote ya watoto ipitie kwangu kwanza.
Yeah. Yeah, kuna a lot of shit ile ina happen. But sana when you have a president who
Ama to boycott two windows. Ama to boycott two windows. Si siku hizi Mac imekam
Zaka na kama na solution za kipunk.
Mimi nachukia huyu msee ananiudhi.
Yeah.
Because I'm trying to think of all the ways.
Let's boycott Windows.
Eh?
Eh.
Because saizi shida yangu si na Ruto.
Eh.
I swear my problem is not with Ruto now. My problem with Bill Gates. Nitaanzisha tu nini inaitwaje?
Boycott.
To boycott kila kitu wase
Eh.
Bill Gates I think tu ni
wote Amazon from cause airports. In fact Windows is the worst nini ever. So nakumbuka last ilikuwa ni about 2 months ago.
yeah. Ilikuwa affected.
Zili affect dunia mzima, zilianza tu kuhang.
Yeah.
Juu huyu msee hakuna kitu anafanya siku hizi kusaidia Windows. Yeye anashughulika na mang'ombe za watu, ma windows zake zikihang kwa airport.
Yeah.
Kuna ma flights zilikuwa delayed, sijui nini.
But nachiki kitu Zaka amesema ukweli kabisa. Bill Gates anashughulika na mang'ombe za watu.
Eh.
Sasa najua kina Kithure Kindiki, Kimani Ichung'wah.
Eh.